Naam, habari za wakati huu, na kama ambavyo unafahamu, jana usiku kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kupitia idara yake ya habari na mawasiliano iliyo chini ya ofisa habari wao Ali Shaaban Kamwe walitoa taarifa ya kuachana rasmi na kocha mkuu ambaye alikuwa kocha wao mkuu kwa maana ya Mjerumani Sead Ramovic, na nafasi yake ikichukuliwa na kocha mwenye asili ya Argentina pamoja na Ufaransa kwa maana ya Hamdi Miloud. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kukupitisha kwa ufupi kujua wasifu wa Hamdi, wapi amefundisha, timu gani amezifundisha, lakini pia mafanikio yake ni yapi. Ni kuambie tu huyu ni miongoni mwa makocha ambao wasifu wao ni mkubwa kweli kweli. Na Miloud Hamdi yeye alizaliwa Juni mosi mwaka 1971, lakini kwa maana ya uasili wake ni Algerian French ama mu Algeria mwenye asili ya Ufaransa, sio Argentina, ni Algeria kuendana na taarifa hiyo ya Young Africans. Na inasema amekuwa ni mwalimu wa soka katika timu kadha wa kadha kutoka barani Ulaya, lakini pia Afrika, bila kusahau barani Asia. Na working experience yake ama kwa maana ya taarifa zake za maeneo ambayo amewahi kufanya kazi, kama ambavyo nimekuambia hapo, ni kocha ambaye amefanya kazi Afrika, lakini amefanya kazi Ulaya, lakini pia amefanya kazi Asia. Sasa amepita katika klabu gani? Hizi hapa ni baadhi ya klabu ambazo amefanya kazi na nitakupitisha hapo baadaye mafanikio yake makubwa. Miongoni mwa klabu ambazo amepata nafasi ya kufanya nazo kazi kwa karibu ni Al Khalidia SC kutoka mwaka 2023 hadi 2024 ndio ambapo alikuwa akifanya kazi, lakini kwa maana ya alipoanzia ameanzia Saint-Rémy ambayo ilikuwa ni mwaka 2006 mpaka mwaka 2008. Akaja akajiunga na Marseille Consolat ambayo ilikuwa ni mwaka 2009 mpaka mwaka 2013, na mara baada ya hapo, na huko kote alikuwa ni kocha mkuu. Baada ya hapo akajiunga na Al Ittifaq ambapo alihudumu kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2015 kama kocha mkuu. Baada ya hapo akajiunga na mabingwa wa zamani wa kombe la shirikisho barani Afrika USM Alger mwaka 2015 mpaka mwaka 2016 ambapo aliongoza timu hiyo kwa kipindi cha msimu huo mmoja, na baadaye akajiunga na RS Berkane kama kocha mkuu mwaka 2016 hadi mwaka 2017. Mwaka 2018 hadi 19 akarudi tena USM Alger ambapo pia na yeye na huko alihudumu pia kama kocha mkuu. Alsamivak SC ni mwaka 2019 hadi 2020, akaja akafundisha CS Constantine, timu ambayo imekuwa kundi moja na Simba SC katika mashindano yale ya kombe la shirikisho barani Afrika, kimaliza nafasi ya pili. Alifundisha kuanzia mwaka 2020 hadi 21 kwa kipindi cha mwaka mmoja. Akaenda kufundisha JS Kabylie ambayo na yenyewe alifundisha kwa misimu miwili kuanzia mwaka ni msimu mmoja kuanzia kwa maana ya msimu huu wa 22 23. Na kama ambavyo nimekwambia, akaja kufundisha kikosi cha Al Khalidia SC kwa msimu wa 2023 2024. Kwa hiyo unaweza ukaona amefundisha miongoni mwa vilabu vikubwa kabisa katika ukanda huu wa Afrika ya Kaskazini, na ni miongoni mwa makocha ambao bila shaka wana ufahamu mkubwa kuhusiana na soka la Afrika. Lakini kuhusiana na elimu yake, yeye alipata elimu ya diploma katika ukocha kutoka kwenye shirikisho la soka kule nchini Ufaransa kwa maana ya French Football Federation FFF, lakini Alitunukiwa cheti cha license A ama leseni A ya ukufunzi. Lakini kwa maana ya lugha ni kocha pia msomi, kwa sababu anaweza kuzungumza lugha nne tofauti tofauti. Anaweza akazungumza lugha ya Kiingereza, lakini anaweza kuzungumza lugha ya Kifaransa, anaweza kuzungumza lugha ya Kiarabu, lakini pia ana uwezo wa kuzungumza lugha ya Kiitaliano. Kwa hiyo unaweza ukaona ni miongoni mwa makocha ambao kimsingi wana ufahamu mkubwa. Kujua lugha zaidi ya moja ama kuweza kuitumia lugha zaidi ya moja si jambo rahisi. Kuhusiana na mafanikio yake ni kama ifuatavyo. Amefanikiwa kuibuka mshindi wa kombe la kwa maana championship ya kule Algeria kwa msimu wa 2015 2016, ambapo hapo alikuwa na USM Alger, na ndipo ambapo pia alikwenda kushiriki katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo pia huko aliifikisha timu hiyo katika hatua ya fainali mwaka huu wa 2000 ama msimu huu wa 2015 16, fainali ya Champions League ya Afrika. Alikuwepo huyo kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kwa maana ya kocha mpya wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini mara baada ya kutoka huko kote, alipata nafasi ya kufundisha katika kikosi cha Singida Big Stars ambayo alikabidhiwa timu hiyo muda mfupi tu mara baada ya mchezo kati ya Singida dhidi ya Simba uliopigwa kule Singida na kushuhudia Simba SC wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lake Fabri Luamba Ngoma. Na mara baada ya hapo mwezi Februari mwaka huu anajiunga rasmi na Young Africans kama kocha mkuu wa kikosi hiko cha Dar es Salaam Young Africans. Umepata nafasi ya kuusikia wasifu wa kocha huyo mpya wa Dar es Salaam Young Africans. Tuandikie kupitia maoni yako hapo chini, unahisi ni chaguo sahihi kwa nafasi ya kumrithi Sead Ramovic ambaye anatajwa kutimkia huko Afrika ya Kaskazini? Lakini kwa wasifu ambao umeusikia unatarajia mambo gani yanakwenda kufanyika kwa haraka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Na unaweza ukatuandikia kama ambavyo nimekuambia, lakini kama bado hujawa sehemu ya familia yetu, una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.